Wizara ya Afya kwa mara nyingine imerejelea wito wake kwa Wakenya wa kuwataka kutowatenga Wakenya waliopatikana na virusi vya korona na hata baadaye kupata nafuu.
Of the people tested.
Kulingana na katibu mratibu katika wizara hiyo Daktari Rashid Aman, kejeli na kuwatenga Wakenya waliopona korona ni jambo ambalo litawafanya watu kutojitokeza kupimwa, jambo ambalo huenda likairejesha taifa nyuma katika vita dhidi ya korona.
Stigmatizing anyone during a pandemic poses a threat to everyone. Experience in dealing with HIV, Ebola, and many other infectious diseases shows that stigma undermines efforts at testing and treating the disease.
Mtaa wa Kibra pia ukizidi kupigwa darubini kutokana na idadi ya juu ya maambukizi kila uchao, huku taifa likiwa linajitayarisha kukabiliana na ongezeko la idadi ya maambukizi, kwani taifa la Kenya lingali kufika upeo, huku wataalamu wakionya kuhusu ongezeko la idadi ya maambukizi katika siku zijazo.
Our epidemiological curve is rising sharply in many of our regions, implying that going forward, we are likely to record increasing numbers of positives and more people requiring clinical management.
Maambukizi katika kaunti ya Nairobi na Mombasa kwa sasa yangali yanazidi kupanda kwa kasi sana.
If you look at the first 8 days of June, in total we have registered 900 positives. These from a pool of 19,461 samples tested.
Kwa sasa Wakenya wenye umri ya zaidi ya miaka 60 wanazidi kushawishiwa na serikali kuhakikisha kwamba wanasalia manyumbani ili kujiepusha na maambukizi ya korona, kwani barakoa aina ya N95 huenda zikawa za bei ya juu. Jimmy Mbogo, K24, saa 1.